Yes, naam. Hujambo mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati kama na huu. Tunakujia barabara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni tariki 10 Julai 2025 na ni wasaa mzuri wa kuwasomeni habari zetu zilizojiri kote duniani kwa wakati kama nao. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, hacha tuanze na habari za huko Kilembwe ambako shirika la raia ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe limetaja kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya wazalendo kurudisha kamba bandia ambazo zinaondolewa hivi karibuni na viongozi wao katika siku za nyuma eneo hilo. Kwake Abedi Sumbi Abdul, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya sekta ya Lulenge, ameonyesha kuwa inahuzunisha kwa kuona watu wanaokuwa na jukumu la kulinda raia pamoja na mali zao wanakuwa kwenye mstari wa mbele kwa ajili ya kunyanyasa raia wasio na hatia. Abedi Sumbi Abdul kutoka huko Kilembwe anaeleza yafuatayo.
Tuna masikitiko kidogo kwa raia yote ya Lulenge kwa jumla, kulingana na gisi watu wa CNPSC walifika, walikuja na vunja mabariere eneo zote zile, na wakafika ndani ya sekta ya Lulenge, wakaingia makao makuu ya Lulenge, wakaonana na waskari wao wa CNPSC pamoja na groupe de jeunes ya girls. Na wakati walirudi, walisema wanawachukua wale watu wote, wakaenda nao, wakaacha kamanda wengine pale wa CNPSC. Sasa cha ajabu na sikitiko yanakuwa sawa vile gisi watu walikuwa nafanya ni wanakuja wanadipite wanavunja mabariere, wao kugeuza mgongo zile bariere tena zinarudi. Wa askari wanakuja tunavunja mabariere, wao kugeuza mgongo tena bariere zinarudi. Cha ajabu kamanda wa groupe de jeunes aonekane tena yeye baada ya wale watu kwenda komanda brigade Ansego kurudi, yeye tena anarudisha tena lukamba ya Maindombe kulipisha hela. Hiyo ni ajabu sana. Sasa tunaanza jiuliza hivi swali zetu kwa wakuu viongozi wa CNPSC. Groupe de jeunes inakuwa na umuhimu sana kupita CNPSC na wakati iko alie eh? Ule mtu ilikuwa ya muhimu ashurulikiwe, kwa sababu mimi mwenyewe niliongea na komanda brigade ya Nsego, alisema tu wataacha kamba tu hii moja, kamba moja kwa Kilembwe, waangalie gisi wataanza gawanya zile pesa. Na mkubwa wake Queen Sierra aliomba girls apite njia ya vilima. Leo hana njia ya vilima, leo analipisha watu hela. Leo hii anaanza elekea ngambo ya Urega, au ni yule anakuwa badi. Kumbe kwa kuzungumza na kauli yetu sisi kama vile shirika la raia la sekta ya Lulenge, tulikuwa naomba ule mtu asakwe, kwa sababu hana malengo ya uzalendo, iko na malengo ya ubandia.
Mwishowe kiongozi huyo wa shirika la raia omba kwa uongozi wa vikosi vya wazalendo kubadili kamanda huyo kwa ajili ya usalama wa raia maeneo hayo.
Na mtu kama huyo asiyejali magumu ya raia, asionea raia yake huruma, mtoto wa hapa, mtu wa groupe de jeunes ni mtu wa chef coutumier, hata mtu wa CNPSC. Kwa nini anaweza kuja inukia CNPSC mkichwa? Kwa nini yeye anaweza kuwa iko najiundia mambo yake? Kwa nini leo anarudi tena kwa kutia lukamba tena ndani ya kijiji cha Maindombe na kulipisha watu hela? Au ni ule ana malengo mabaya? Ule ana malengo mabaya. Mwenzake Matia alitoka na alienda na kikundi cha CNPSC, walienda naye. Yeye anabaki ndaenda vilimani kutoka CNPSC kupita, yeye anarudi tena na anatia makamba. Mtu huyu anakuwa na malengo mabaya na ana huruma na raia. Sisi kama watoto wa Lulenge, sauti ya Lulenge inasema CNPSC kamata azimio juu ya ule mtu, kwa sababu hawezi kuja inukia CNPSC na hawezi kuja inukia washefu ambao wanawatia. Wazee wa nchi na vikundi vya raia na raia answa wamekwisha mtia chini, lakini haeleweki. CNPSC yenyewe inakuja anaizarau. Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Ni bandia. Kesho kesho kutu ataanza hiyo watu barabarani, ni lazima asakwe.
Na huko Sake ni kwamba kisha nyumba zaidi ya 3,000 kuungua na kubomoka katika grupimenti ya Kamuronza usultani wa Bahunde, hatimaye malida wa eneo hilo wameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada kwa raia wengi ambao hawana sehemu za kukaa. Kulingana naye Batachoka Fungas, Notable wa grupementi hiyo amesema kuwa raia wengi wanakosa makao huku wakibaki wanahangaika, na hivyo ni vema serikali kuwasaidia kwa haraka na wao pia wajikute kuishi katika maisha yanayoishi watu wengine.
Unajua kama manyumba ziliunguzwa Sake, zingine zikabomolewa, na wakati walirudi wakaaji walijenga mabâches ndani ya maparcelles zao, kwa sababu habana namna, hawana pesa ya kuweza kununua manjanja mbao, ni kusema hawana lolote. Kwa wale wenye manyumba zilizounguzwa zinafika karibu nyumba 583, lakini zile zilizobomolewa ziko zaidi ya 3,000. Wanaishi kwa hali ngumu. Angalia sawa jamaa yenye kuwa na watu 9 au 11 kama ilivyo kawaida ya sisi wa Afrika, wanaishi ndani ya ile bâche. Unaangalia kama waishi maisha magumu. Tunaomba watu ama mashirika zenye kuwa na moyo mwema wafike kusaidia hawa wakaaji ambao wanaendelea kuteseka.
Na huko Uvira ni kwamba amezikwa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tarehe 9 Julai 2025 mtoto mmoja wa umri wa miaka takriban 5 ambaye amefariki kwa kupigwa risasi naye mzalendo mmoja katika mazingira ya kutokutarajia ndani ya manispaa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, malida wa jamii eneo hilo wamekemea vikali kitendo hicho halifu kwa mtoto asiye na hatia. Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambako mzalendo yo alichukua kileo cha kupindukia kiasi na ndipo ameanza kupiga risasi nyingi hewani katika hali ya ulevi. Chako Changu Bon Aneni, mmoja kati ya raia wa eneo hilo la muji wa Uvira, anaonesha hapa namna hali ilivyokuwa.
Ni kweli ni Mkalundu kule, mzalendo alipiga masasi ikaenda bana mtoto wa miaka kama 5 kama 7 pale na fariki pale pale. Basi baba, wazalendo wanalewa, wamoja wako contrôlé na wengine wako incontrôlé, na ndo ile mkulewa yake anapiga yake ovyo masase, na ndo gisi masasi ilitoka mingi sana na ikaenda pata mtoto mdogo wa miaka kama 5 hivi na akafariki pale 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 pale, mtoto akafariki na amezikwa leo huyo mtoto katika hali ya kukwaza watu na mazingira ambayo haiko ya vraiment ya kulinganisha. Masase iko inalialia kama wanatia wanapigapiga ovyo ovyo, na kuna fasi zingine kama vile Mlongwe hapa kwa Generale Makanaki hakuna masase kabisa. Vraiment kuna oda, kuna sheria nyingi, lakini watu wakilewa, wazalendo wamoja wakilewa wanapiga masasi kiolela, na ndio gisi ndapata mtoto mulupango yabo kabisa, na akafariki pale pale. Sema kama sie tuko wa victime potentiel ya kukufa na masasi, sababu masasi iko mingi, ni kutuombea Mungu, ila kama vile wa leader communautaire ni kuambia kwamba wazalendo waelewe kwamba toka communauté na sisi ndio wameenda kutulinda, na ikiwa kweli mtu ana haja kunywa mvinyo, aache bunduki nyumbani, aende kunywa mvinyo vizuri, wala aache bunduki kwenye kambi, aende kunywa mvinyo, apige story na vijana wenzake, arudi salama salimini.
Pamoja na hayo, raia huyo na lida wa eneo hilo la ndani ya muji wa Uvira ameomba kwa vikosi vya wazalendo kuwapa nizamu na maadili ya kufahamu raia ni nani ili kuepukana na mizozo kati yao na raia wasio na hatia. Chako Changu Bon Ane amerejea mara tena.
Ila katika hali ya kuanza kweli kuwa watu kiole pia masasi kiolela, watu watachoka na wanarisikia sasa kuwa vita kati ya wazalendo na raia wao wenyewe, jambo ambalo sisi hatuwezi tukafurahia. Lakini pia ya kuongea kama vile jambo la tatu ni kwamba viongozi wa wazalendo tuko tunawaomba waendelee kupatia watu wao morale. Wao ndio wanawajua zaidi na wanaishi nao na wanajua degree gani ya conscience ambao wazalendo ambao wanawaongoza wako nayo. Sasa ikiwa watawaacha kiholela wakitembea tembea, madhara yanaweza kuwa mengi kuzidia advantage ambayo tunategemea kwa wazalendo. Mtoto kupigwa risasi kabisa ni jambo ambalo aliridhishi kwa kuwa mtoto mdogo wa miaka 5, tena alikuwa mlupango yabo, amefanya nini ukampiga risasi bure? Hiyo ni kama vile ni degree ya nuisance ambao watu wako nayo na vichwa vyao. Ndio maana inafikiria kabisa au-delà si kutoa pole kwa jamaa ambayo imefisha, ni muda saa mzuri wa wazalendo kuketi chini na kufikiria Je, wamekuja kutukomboa ama kuja kutuua? Tendo moja inaweza ikaharibu mazuri yote ambayo wameshaifanya. Ndio maana kiongozi wa ule mzalendo ameshughulikiwa, waendelee kufanya kazi sensibilisation kwa wazalendo wote, juu ni jambo ambalo halieleweki. Wale watu wote wako wanafungwa kwenye birode, wazalendo wote wenye kufanya maovu wako wanafungwa kwenye birode na wanashughulikiwa pale en attendant justice militaire kuwa rétablie. Auditeur iko hapa, president tribunal ndo haiko, lakini wanafunga, wanatia watu mprison central na wengine kwenye makasho wakisubiri siku wajiji watakuyaka hapa Uvira.
Kwa muda huu, mpendwa mtazamaji, unaendelea kutufata vilivyo. Ni taarifa ya habari ambayo inakujia moja kwa moja kutoka Sauti Yangu TV, tukikutangazia matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukamilishe habari zetu kwa siku ya leo na habari hizi zisemazo kuwa mahakama ya rufaa Cour de Cassation imeahirisha kesi inayomkabili Constant Mutamba aliyekuwa waziri wa sheria hadi tarehe 23 Julai 2025 ili kuwapa mawakili wa mstakiwa fursa ya kuielewa kesi hiyo kikamilifu. Mwenzetu Izake Mulucha Ashibe amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Kesi inayomuhusisha aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba ilifunguliwa Jumatano tarehe 9 Julai 2025 mbele ya mahakama ya rufaa. Kikao hiki cha kwanza kilianza bila uwepo wa mshtakiwa. Wanasheria waliomwakilisha walitaka kuahirishwa kwanza ili kesi hiyo isikilizwe kwa uwepo wa mteja wao na pia ili waweze kufahamu kesi hiyo kikamilifu. Ombi hili lilitupiliwa mbali na mahakama ambayo iliona kuwa uwepo wa mshtakiwa unahitajika tu katika kiwango cha kwanza kipindi alivyokuwa waziri wa sheria. Kuhusu ufahamu wa kesi, mahakama ilisema kuwa ombi hili haliwezi kuwasilishwa. Neno lilitolewa kwa mwanasheria mkuu ambaye alisoma hati ya mashtaka. Ni wakati wa usomaji huu ambapo mshtakiwa aliingia mbele ya mahakama baada ya kuomba radhi, amejiwasilisha kwa itifaki yenye kuhifadhiwa. Baada ya kutambulika, suala la mamlaka ya mahakama ilijitokeza. Wanasheria wa mshtakiwa walisisitiza kuwa kwa mujibu wa sheria, mwito unaopaswa kutolewa kwa mtu anayefaidika na kinga ya mamlaka unapaswa kufanywa na afisa wa mashtaka. Kwa ajili ya wanasheria wa Bwana Mutamba, mwito huo ulitolewa kwa njia isiyo sahihi, kwani ulitolewa na katibu mkuu wa mahakama ya rufaa. Waliomba mahakama ishughulikiwe. Baada ya mjadala na afisa wa mahakama na mahakama imeamua kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 23 Julai 2025. Uchunguzi bado haujaanza. Ni katika hatua hii ndipo mahakama itajaribu kutoa mwangaza juu ya kesi hii. Kwa hivyo inaweza kumhoji mshtakiwa, kuita mashahidi au watu wa kutoa taarifa na kadhalika. Constant Mutamba anakabiliwa na mashtaka ya ubadilifu wa dola milioni 19 za Marekani katika mradi wa ujenzi wa gereza huko Kisangani.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, kupitia hapo ndipo ambako tumetamatisha habari zetu kwa siku ya leo. Hatuna budi ya kukuomba kama bado kusubscribe kwenye chaneli yetu, basi ufanye hivyo ili kuendelea kupata yale ambayo yanaendelea kujiri kote duniani. Tunakusii mara tena usikosi kusambazia kwa watu wengine, kulike na kukomenti. Tukutanane baadaye panapo majaliwa. Mimi ni Mtumbi wa Mkulima na Fatuma.